Feisal Salum amekuwa ni one of the trending person right now on Instagram. Na hii ni baada ya Feisal kutrend kwenye picha ambao wachezaji wa Yanga wakishangilia na yeye akiwepo kwenye background. Welcome guys, this is Elia Bennet all the way from Tanzania.
Amewekewa Max Nzengeli. Stephane Aziz Ki we. Aziz Ki! Stephane Aziz Ki hajapiga shuti kubwa, aliangalia tu golikipa alipo naye akauweka pembeni yake. Wananchi kiwachukua dakika 84 kutikisa nyavu.
Kule Tanga kuna mashindano ambayo yameandaliwa kwa ajili ya Community Shield ambapo Sunday ndio itakuwa finali kwa ajili ya mashindano hayo. Jana ilichezwa mechi moja ya nusu finali ya kwanza ambapo Yanga alicheza na Azam FC na akatoka ameshinda magoli 2-0 ambayo yamefungwa na Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. So katika tukio ambalo lilikuwa linaonekana limetrend sana baada ya mechi ile kuisha, ni baada ya picha ya Feisal Salum ambapo tunaiona ilikuwa ni kwamba wachezaji wa Yanga walikuwa wanashangilia goli lao. Ni baada nafikiri ya Stephane Aziz Ki kufunga goli la kwanza, and then Feisal akawa amepita kwenye frame ya ile picha and akawa ameshika kichwa. So picha hii imekuwa trend, ni kwa sababu kwamba the way Feisal na Yanga walivyokuwa kipindi cha vuguvugu lao na namna ambavyo wiki moja kabla ya mechi kuna comment alijibu ya shabiki, nafikiri ni kwamba alikuwa amepania sana mechi. Kwa mpaka imetokea matukio yale yeye mwenyewe kuamini kama if this is happening. Kwa hiyo my views on that picture ni kwamba ni one of the best picture so far. I don't know, ligi haijaanza, lakini mpaka ligi ikija kuanza tutajua kwamba ni picha ipi itakuwa bora kwa msimu. Lakini from now ile picha ni picha bora. Picha ile imepigwa na Frank Mpelumbe, ni one of the photographer ambaye anafanya kazi Yanga. Na imepigwa kwenye perfect moment ambapo sidhani kama ingekuwa ni picha, isingepatikana picha ile, kusingekuwa na picha yoyote ambayo ni trending like that, kwa sababu all over Instagram kila mtu ameipost, all over nini WhatsApp status kila mtu amepost na kila mtu ana caption, kwa sababu ni picha ambayo inatengeneza, as I can say, ni picha ambayo inatengeneza ujumbe mwingi ambapo unaweza ukafikiria amefikiria hiki, amefanya hivi, yani it has a story ambayo unaweza mtu ukafikiria story yoyote ambayo utaiamua wewe. Thank you Frankie for an amazing image, na tunaona kazi yako inaonekana, that's good. And as a sports photographer nakupa 100% kwenye upigaji picha na japokuwa mwanga ulikuwa ni challenge pale Taki, ukweli they are not enough kwenye uwanja wa Mkwakwani, maybe kwa sababu ndo tunaanza, lakini in the future tutakuwa tuna viwanja ambavyo vina taa zinawaka zaidi. That was the challenge, lakini kwenye storyline bro, you kill it. Thank you guys for today, and hopeful kwa wale ambao ni sports photographer ambao ndo wanaanza, so nitakuwa nawawekea baadhi ya video ya kujifunza namna ya kuanza, ni vifaa vipi mnaweza mkavitumia, and then tutakuwa tuna discuss kwa pamoja. Thank you and peace.